Ko Kenya hii zile vitu ziko na maana na kuna zingine hazina maana. Kiti ya senator ni kiti ya oversight, representation na legislation, haina budget. Viti ambazo ziko na budget ni viti mbili kubwa. Kiti ya gavana iko na budget kubwa, kiti ya woman rep iko na budget pia. So tuangalie ni kiti gani tutakimbilia, tusiende tu mbio tunataka hii na labda haina nyama, iko na mifupa. So tuangalie ile kiti ikoko na nyama. Na nimeambia watu wangu viti ni mbili, chaguo ni lenu wenyewe. Na mimi watu ya East Kabras, mimi nilirudi nyuma, siendi ubunge, sina nguvu ya ubunge na kazi iliharibika. Mimi nataka nirudi mwenyewe ninyoroshe hii ward yangu vile ilikuwa. Nikishanyorosha mambo ingine tuongelee mbele. Mambo ya stima nitakuzia. Mimi nikiwa MCA tulipropose Ngubuli, transformer ya Ngubuli na Muhonje, watu wapewa stima 600 meter square kwa hiyo transformer, lakini ile ufisadi ilifanyika Ngubuli kwa sababu ya mtu mmoja kwa ofisi ya mbunge. Wale watu walikuwa na pesa ndio walipewa stima. Ukienda familia kama ya Karanga hawana pesa, hawana stima. Mzee wa Mulwa marehemu ana stima. Mzee Tom mwenye amekufa juzi ana stima. Ukikuja hapa chini kwa Bonya hawana pesa, hakuna stima. Kwa Eboi hawana pesa, hakuna stima. Ukienda hapa wale watu wako hapa kwa Mzee Boyo tena tuna wale walipata, wengine hawakupata. So ukienda kule chini, familia ya Mbusi, familia ya Kongoli hawana stima, na stima imefika tu pale na ikaruka ikaenda kwa mahali kwa mama ya mtu ambaye alikuwa kwa ofisi ya Malulu. Wakawacha tena wamama wengine wawili pale. Huko chini kwa Mnanga kuna stima, huko kwa Makana stima hakuna. So ile ufisadi ilifanyika hapa, tunaichunguza polepole, tutafuatilia na watu ya Kenya Power tuone kwamba stima ni haki ya kila mtu apate. Kakamega County Mkabarasi kupata ni Barasa kutupatia deputy, na sisi hatu support 2032 tupate governor, lakini tusitanganyike ati tuende tulete mtu mwingine miaka 5 aende 10, hiyo itakuwa ni 2037, tutakuwa tuko wapi? Hakutakuwa mahali. So wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi.